Naam, kwa wale vipenzi wa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, popote ulipo duniani unaweza kumtafuta kwa WhatsApp number
0712316222 au 0756634277.
au unaweza kupiga simu ya moja kwa moja kwa namba zifuatazo.
Waweza kuwasiliana naye kupitia simu namba 0748869733 na 0659869734.
Nyote mnakaribishwa. Wabillahi tawfiq.
اللهم إني أعوذ بجلال وجهك الكريم من كل شيطان رجيم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mtazamaji na unaifuatilia chaneli hii bora, chaneli Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah. Leo tukiwa katika studio hii bora ya Dr. Sheikh Yusuf Diwan, lengo kubwa ni kuletea maalumati na utaratibu uliokuwa bora kabisa kunako maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo tukiwa katika ofisi hii bora ya Dr. Sheikh Yusuf Diwan, lengo kubwa ni kukuletea taratibu nyingi sana, na vile vile tukifahamia kwamba kipindi hicho kikiona ni kipindi maalum, na tukiwa katika sehemu ya pili ya kipindi chetu bora cha Siri ya Maisha katika Ndoto. Hichi ni kipindi maalum sana ndugu mtazamaji, na unatakiwa uwe makini sana kutufuatilia mimi pamoja na Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Lakini kabla ya yote, na kuomba ndugu mtazamaji tupeleke mamkizi na salamu bora kabisa kwake Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Baada ya hapo tutajua leo ni swali gani ambalo tutakaloweza kumuuliza ili tupate mafanikio na maalumati yaliyokuwa bora kabisa kwa hurma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwan, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, vipi hali mwalimu?
Wallahi hali namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na hasa ukizingatia tuna afya tele, hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Tayib. Mashallah. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwan, hichi kipindi cha Siri ya Maisha katika Ndoto watu wengi sana wamekipupia na kukifuatilia kwa sababu walikuwa tayari wameshaelekea sehemu ambapo sipo sahihi, na vile ambavyo ulivyoweza kuwaelekeza wameona kwamba hapa katika chaneli hii ya kwako ya Dr.
Yalla. Sahih. Sahih.
Sheikh Yusuf Diwan, hapa ndipo ambapo pana maelekezo sahihi kabisa.
Yalla. Tayib.
Sasa mimi hapa leo nataka tu tupate maalumati, mimi pamoja na ndugu ambaye anatufuatilia katika chaneli hii bora, chaneli ya Dr.
Sahih.
Sheikh Yusuf Diwan, tukiwa na swali la pili, ambapo kipindi kilichopita katika episode ya kwanza tulikuwa na swali bora kabisa ya dalili ya kutafsiri ndoto kwa mujibu wa Qur'an na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na ukapita vizuri kabisa na ukatupatia maalumati, na mimi na ndugu mtazamaji tukapata kuona maalumati haya yametutosheleza vizuri sana.
Tayib. Sunna. Sallallahu alayhi wasallam. Tayib. Sahih.
Sasa leo Dr.
Sahih.
Sheikh Yusuf Diwan, nakuomba nikuulize swali la pili.
Yalla. Tayib.
Je, ni kina nani hasa waliotafsiri ndoto katika wema uliotangulia?
Tayib.
Naam.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd.
Tayeb. Naam.
Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin.
Jalla jalal. Sallallahu alayhi wasallam. Naam. Tayeb.
Ikhwani, ndugu zangu, pamoja na al-akhi Sheikh Ahmad, ni kweli hili swali ni muhimu sana.
Naam, doktor. Naam.
Ni wakina nani ambao waliotafsiri ndoto katika wema waliotangulia?
Hakika.
Nafikiri ndio hivyo swali.
Naam.
Naam, Bila shaka wapo wema waliotangulia waliofasiri ndoto, na bila shaka ndoto namna walivyozifasiri zilileta natija katika hali iliyokuwa bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Hakika wa ta'ala. Naam.
Sisi tuna maneno ambayo tunayosema yu'tabaru al-anbiya'u ridwanullahi alayhim hum awwalun nasi ta'wilan lirru'ya thumma as-salihun fal-amthal fal-amthal fal-amthal.
Allahu akbar.
Tuna maneno ambayo tunasema imefahamika na kutambulika, waliotafsiri ndoto ni manabii, radhi za Allah subhanahu wa ta'ala ziwafikie.
Ziwe pia
Hum awwalu nnasi ta'wilan lirru'ya, hao ndio watu wa mwanzo kabisa miongoni mwa watu ambao wanaotafsiri ndoto.
ndoto.
Wa mwanzoni wao ni manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Thumma salihun, kisha baada ya hapo wafasiri wa ndoto ni watu wema.
Naam.
Tunaelewana vizuri eh?
Naam.
Fal amthalu, na mfano wa watu wema. Fal amthalu fal amthal, maana yake na mfano wa watu wema, watu wema, watu wema.
Na watu wema.
Maana yake ni nini? Hapa tunapata kujifunza jambo la msingi. Mufasiri wa ndoto lazima kwanza awe saleh, awe ni mtu mwema.
Hakika mwema.
Maana yake awe ni mtu ambaye anayafuatilia vizuri yale yaliyoelezwa na Allah na yale yaliyoelekezwa na kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kwa hiyo sharti la kwanza inatakiwa mtu awe salih, awe ni mtu mwema mwanzo, ili ndio aweze kutafsiri ndoto.
Mwema. Mwema. Ndoto.
Miongoni mwa hao Al-Khalilu Ibrahim alayhi salatu wassalam, ni Mtume Ibrahim alayhi salatu wassalam, tafsiruhu ru'ya dhabhi waladihi alayhi salatu wassalam.
Mashallah. Alayhi salatu wassalam. Naam.
Yani yeye ni nabii ambaye alofasiri ndoto ya kuona katika ndoto yake ya kwamba anamchinja mwanaye ambao ni Nabiyullahi Ismail alayhi salatu wassalam.
Mwanaye. Ismail alayhi salatu wassalam. Naam.
Tunakwenda sawa?
Naam.
Kwa hiyo Nabii Ibrahim akaota. Alipoota katika usingizi wake kwamba anamchinja mwanaye, akamwambia kwamba mimi nimeona fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara. Akamwambia, ewe kijana wangu, wewe, mimi nimeona nikiwa ndotoni kama nakuchinja hivyo.
Naam. Naam.
Sasa sijui we sema unaonaje basi katika masala kama haya. Akamwambia, tekeleza kile ambacho wewe unachojisikia kutekeleza, na mimi nitakuwa ni mtu mwenye subra, kwa sababu najua ndoto za manabii ni wahai kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Wa ta'ala. Naam.
Tunaona Nabiullahi Ibrahim ni katika manabii ambao waliotafsiri ndoto biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala.
Ibrahim ndoto. Wa ta'ala. Naam.
Lakini miongoni mwao Yaqubu alayhi salatu wassalam ni Nabii Yaqub alayhi salatu wassalam, tafsiruhu ru'ya Yusufa ibnihi alayhi salatu wassalam.
Alayhi salatu wassalam. Naam.
Lakini naye pia Nabii Yaqubu alichofanya ni kufasiri ile ndoto ya Yusufu alayhi salatu wassalam ambaye ni mwanaye, pale alipoota inni raaitu ahada ashara kaukaban washamsa walqamara raaituhum li sajidin.
Mwanaye kaukaban walqamara raaituhum sajidin. Allahu akbar.
Kwa hiyo Nabii Yaqubu alayhi salatu wassalam naye alifasiri ndoto katika wema waliotangulia biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Ndoto. Tangulia wa ta'ala. Naam.
Kisha baada ya hapo Yusuf ibn Yaqub alayhi salatu wassalam, Nabii Yusuf naye fassara lilmahbusain, yeye aliwafasiria wale wafungwa wawili, walilmalik, na yule mfalme wa Masri alimfasiria katika wakati huo. Kwa hiyo tunaona manabii ndio awalu nasi ta'wilan lirruya, kwa maana manabii ndio watu wa mwanzo miongoni mwa watu katika kufasiri ndoto na kuyaeleza matukio ya ndoto biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Ndoto. Ndoto. Wa ta'ala. Naam.
Kisha baada ya hapo Muhammadun alayhi salatu wassalam, akaja Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wal ahadithu kathiratun, na hadithi zipo nyingi kabisa zikieleza Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alivyozielezea ndoto.
Sallallahu alayhi wasallam. Naam. Nyingi. Sallallahu alayhi wasallam.
Hawa ni manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala ambao tunaita hum awwalun nasi ta'wilan liruya.
Ruya.
Hao ndio watu wa mwanzo wa kufasiri ndoto katika hali ya aina moja au nyingine.
Ndoto. Naam.
Kisha baada ya hapo akaja Abu Bakari ni Siddiqi radhiyallahu anhu, masahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama.
Radiyallahu anhu.
Huyu Abu Bakari ni Siddiqi radhiyallahu anhu naye ni katika watu wema, yeye alifasiri ndoto.
Radiyallahu anhu. Ndoto.
Lakini kadhalika Muhammad ibn Sirin rahimahullah, akaja bwana mkubwa Muhammad ibn Sirin naye pia amefasiri ndoto.
Ndoto.
Lakini An-Nabalusi rahimahullah, na bwana mkubwa An-Nabalusi, radhi za Allah subhanahu wa ta'ala zimfikie, na wengi miongoni mwa watu wema walikuwa wakifasiri ndoto biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Zifikie kwa ndoto.
Swali ni moja la msingi.
Ndio.
Je, hizi ndoto kwa namna ambavyo zilivyo na namna tumeona watu wema manabii ndio ambao bila shaka waliokuwa watu wa mwanzo katika kufasiri ndoto. Je, hizi ndoto ni ishara gani? Yani zimebeba ishara gani?
Ishara gani?
Na ndio maana kipindi chetu kikawa siri ya maisha katika ndoto.
Siri ya maisha katika ndoto.
Je, ndoto imebeba maisha gani? Hapa ndipo nataka nije nieleze kwa uchache kabisa biidhnillah, alafu episode inayofuata tutaeleza mambo makubwa kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala.
Naam, kwa wale vipenzi wa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, popote ulipo duniani unaweza kumtafuta kwa WhatsApp namba
0712316222 au 0756634277.
au unaweza kupiga simu ya moja kwa moja kwa namba zifuatazo.
Waweza kuwasiliana naye kupitia simu namba 0748869733 na 0659869734.
Nyote mnakaribishwa. Wabillahi tawfiq.
اللهم إني أعوذ بجلال وجهك الكريم من كل شيطان رجيم.
Naam, ndugu mtazamaji, umeyaona dhati kabisa haya ambayo ametueleza Dr. Sheikh Yusuf Diwan. Hapa tunakuja kuona kumbe waliotangulia kutafsiri ndoto katika wema waliotangulia ni manabii na watu wakubwa kabisa zama zilizopita, na sio sisi tu. Leo tu umelala, ukiamka, ukikaa unaanza unatafsiri, ukikaa unatafsiri. Hapana, vitu haviendi hivyo, vina utaratibu wake, na mtu anahitaji kutafsiri ndoto kwanza anapaswa awe ni mtu mwema, ndo katika utaratibu huo unavyokuwa. Sasa wewe ndugu yangu, kuwa makini sana na yule ambaye anayekutafsiria ndoto zako. Je, huyo ni mtu mwema? Mtu mwingine anaweza kutafsiria ili mradi akuchonganishe baina yako wewe na mke wako, wewe na ndugu yako, wewe na majirani zako, ili mradi wewe tu upate kuchukiana nao, na hilo sio jambo zuri, na ndio maana atakiwa patikane mtafsiri aliyokuwa mwema ili mambo yako yaweze kwenda kuwa vizuri kabisa kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwan, umetueleza kwamba hapa unataka utuchapulie kidogo, alafu episode inayofuata utueleze mambo yaliyokuwa mazuri zaidi.
Yalla yalla. Sahih. Al-akhi Sheikh Ahmad, bila shaka sisi tunasema walamma kanat lil ahlami warru'ya yadan fi amradi almassi wassihri wa ghayruhuma ahbabtu an uwadiha alkhutut alaridata likulli insanin wa khasatan lirraqi walmaridi hatta yastati'a kullu minhuma an yusaida alakhar liwusuli ila birri najah.
Naam.
Sisi tuna maneno tunasema, wakati ilipofahamika na kutambulika ya kwamba katika ndoto yadun fi amradhi lmasi wa sihr, ya kwamba zipo ndoto ambazo zinatoa ishara ya watu kujikuta wanaingia katika maisha ya
Naam. Ndio.
Maradhi.
maradhi au wanajikuta kuingia katika maisha ya kusibiwa na machawi ya aina mbalimbali, wa ghairihima, na matatizo mengine yasiyokuwa machawi na matatizo mengine yasiyokuwa athari ya mashaitani au maradhi.
Naam. Na wengine.
Ahbabtu an uwadiha alkhututa alaridata, basi nimependa niwachoreeni ramani, tena ramani ambayo bila shaka itakayokuwa pana, likulli insanin, kwa kila mtu.
Tayib.
Maana yake tunawachorea ramani sasa watu waweze kufahamu kwa kutumia ramani hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili waje kufahamu katika ndoto walioziota, je, zinahusisha maradhi?
Ramani.
Na kama ni maradhi ya aina gani?
Naam.
Je, zinahusisha uwepo wa athari za kishaitani? Kama ndio, ni mashaitani wa aina gani?
Wa aina gani?
Na kama zinahusisha masala ya uwepo wa uchawi, basi je, ni uchawi wa aina gani katika hali za namna hiyo?
Gani? Tayib.
Sasa ndio hapo tunataka kuwachorea khututan arida, kwa maana ramani iliyokuwa pana kabisa, likulli insanin, kwa kila mwanadamu aweze kuifahamu hiyo, aweze kujua ndoto zake namna zilivyo, kwa sababu katika ndoto kuna maisha biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Mwanadamu. Naam.
Wa khasatan liraqi, lakini hasasa hii ramani itamfaa zaidi arraqi, kwa maana mtu anayeshughulika na masala ya tiba biidhnillah subhanahu wa ta'ala, walmaridhi, lakini na mgonjwa mwenyewe ambaye anaweza kuota akampa njia tabibu namna ya kufanya ili kumaliza tatizo lake katika hali ya aina moja au nyingine.
Tibu. Hakika. Tabibu fanya. Naam.
Haya yanakuwaje? Tunasema hata yastatia kullu minhuma, mpaka aweze kila mmoja miongoni mwa hawa watu wawili, kwa maana tabibu pamoja na mgonjwa, ili waweze wote hawa wawili kwa kushirikiana, an yusaida al-akhara, kuweza kumsaidia mwingine biidhnillah.
Mgonjwa.
Mgonjwa ameota akamsimulia tabibu kile alichoota, tabibu akapata njia nyepesi ya kutibia matatizo ya mgonjwa.
Naam. Naam.
Hapa kuna musaadatu baina almaridhi waraqi, kwa maana kuna msaada baina ya mgonjwa anayeumwa lana mtabibu anayemfanyia tibi katika hali za namna hiyo.
Mgonjwa na tabibu.
Kwa hiyo ndoto imebeba siri ya maisha ya mwanadamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Maisha. Naam.
Panafanyika haya ili kufikiwe na nini? Liusuli ila birri najat, ili watu waweze kufikia katika mafanikio yaliokuwa bora kabisa, tena yaliyo mazuri na yenye kuleta natija na matunda yaliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana tunasema siri ya maisha katika ndoto biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Ndoto. Wa taala. Naam.
Biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Al-akhi Sheikh Ahmad pamoja na ndugu zangu ambao bila shaka wanatufuatilia biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tutakwenda katika episodi yetu namba 3 kuweza kufahamu sasa zile anwa'u ru'ya, aina za ndoto.
Naam. Wa taala. Naam. Tayib. Ndoto.
Unajua al-akhi Sheikh Ahmad, kuna ndoto ambayo mtu anaweza akaota ikawa ndoto aliyoota ameiota lilmadhi, kwa ajili ya matukio yaliyopita.
Naam. Pita.
Labda inakuja ndoto kwa ajili ya kukumbusha matukio yaliyopita.
Pita.
Je, alama zake zipoje kwamba hii ni ndoto inashughulika na matukio yaliyopita?
Pita.
Lakini kadhalika kuna ndoto mtu anaweza akaota ikawa inamwambia habari za sasa.
Sasa. Tayib.
Alama gani ukiziona alama hizo katika ndoto zinakuambia hii ndoto ni ya sasa? Hili ndo swala ambalo litakuja katika episodi inayokuja. Lakini kuna ndoto mtu anaweza kuota ikawa inamwambia matukio yatakayo kuja. Swali ni moja, ni alama gani mtu akiziona katika ndoto yake, ndoto hiyo inamwambia kwamba hii ndoto ina matukio ya baadaye katika hali za namna hiyo.
Baadaye.
Lakini kadhalika kuna ndoto unaweza ukaota wewe, lakini kumbe umemwotea tabibu wako.
Tayib.
Yaani huyo unayemsimulia wewe kwamba nimeota kadha, nimeota kadha, kumbe Ile ndoto uliyoota inamhusu huyo huyo ambaye wewe unamsimulia. Utaijuaje alama zake zipoje? Na yeye hakutajwa, hakuonekana katika ndoto yako, inakuwaje?
Allahu akbar.
Sasa haya ndo mambo ambayo yatakuja. Lakini kuna ndoto ambayo ukiota unawezekana umemwotea mtoto wako, sio ya kwako hiyo.
Naam.
Lakini kuna ndoto ukiota umemwotea mzazi wako aliyokufa. Kuna ndoto ukiota umemwotea jirani yako. Je, utazijuaje alama zake zipoje? Na hapa ndio watu wengi katika watu ambao wanafasiri ndoto kwa sasa, zama za sasa, wanapopotea.
Hakika.
Yaani wengi wanapotea katika mazingira kama haya. Mtu anafasiri fasiri vya ovyo ovyo. Yaani kuna watu kwa kweli ukiwasikia humu katika hii mitandao yetu, namna wanaofasiri ndoto wanasema bwana hapana.
Allahu akbar. Hatari sana.
Hatari. Yaani mtu anapewa hiyo tafsiri mpaka unashangaa huyu mtu tafsiri hii kaitoa kwa vigezo gani tafsiri hii?
Allahu akbar.
Lakini ndo hivyo, ni tupo katika kundi ambalo mtu hajulikani mwenye maarifa ni yupi na asiyokuwa na maarifa ni yupi.
Ni nani?
Kwa hiyo episode yetu itakayokuja tutakwenda kutazama aina za ndoto biidhnillah subhanahu wa ta'ala na alama zake.
Ni yupi? Naam. Ndoto.
Ukiona alama hii jua inakwambia habari zilizopita. Ukiona alama hii jua inakwambia habari za sasa. Ukiona alama hii jua inakwambia habari zinazokuja.
Kuja.
Lakini je, umeiota ndoto hiyo ni kwa ajili yako, inakuhusu wewe uliota au inamhusu mtu mwingine katika hali za namna hiyo? Pagumu hapo, lakini panahitaji maarifa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Subhanahu wa ta'ala. Naam, ndugu mtazamaji, hapo tumeona kwa kina zaidi namna Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah alivyoweza kutuacha na swali bora kabisa na ambalo mimi na wewe ndugu mtazamaji ndani ya kipindi hichi maalum cha Siri ya Maisha katika Ndoto, ambapo tunakuja kuona zipo aina kadhaa, lakini ndani ya aina hizo zipo rumuzu, yani alama za mafanikio, alama ambazo zitakazokuonyesha wewe ndani ya ndoto hizi zimebeba wakati uliopita, wakati uliopo au wakati unaokujia. Na namna ndoto hizo zipo ndoto za namna ambazo unaona mambo haya mambo yale, lakini hapa nikueleze kitu kimoja, mimi sitaki niwe mzungumzaji sana, tufuatilie episode inayofuata, na kama una jambo lolote lile, basi angalia namba ambayo inayopita katika chini ya skrini yako hapo, uweze kuichukua namba ya Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, uweze kumtafuta moja kwa moja. Labda una masala yako unaona kwamba hapa tulipofika ndo wakati sahihi sasa. Hii episode namba 3 ndiyo episode ambayo inayoanza kuchambua mambo kwa kina zaidi, ili uweze kuona wewe mambo ambayo unayaota, mambo ambayo unayaona ni mambo ambayo kumbe kwa mujibu wa maelezo ya Dr. Sheikh Yusuf Diwan yapo katika nyakati fulani. Hapo ndipo pahala sahihi sana kwako. Nikwambie tu, chukua namba hizo, mtafute Dr. Sheikh Yusuf Diwan ili uweze kupata mafanikio na mambo yaliokuwa bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Usikose kufuatilia episode ya 3 kwa huruma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, kwa wale vipenzi wa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, popote ulipo duniani unaweza kumtafuta kwa WhatsApp namba
0712316222 au 0756634277.
au unaweza kupiga simu ya moja kwa moja kwa namba zifuatazo.
Waweza kuwasiliana naye kupitia simu namba 0748869733 na 0659869734.
Nyote mnakaribishwa. Wabillahi tawfiq.
إني أعوذ بجلال وجهك الكريم من كل شيطان رجيم.